Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna mchezaji aliyepata majeraha makubwa ama kuumia. Hilo kwanza ni la kushukuru. La pili, tunashukuru kwa game ilivyokuwa. Tumepoteza, tunakiri kupoteza baada ya mwalimu Lucky Mail kuona kwa namna ambavyo vile timu ilivyo na uhalisia wa ligi ya Tanzania na vile ambavyo anatakiwa kuona mapungufu yake wapi arekebishe. Ni mechi yake ya awali, kwa hiyo huwezi ukamponda sana ukasema sana, kikubwa unaangalia tu strength yake iko wapi na weakness zake ziko wapi, na atakapoleta proper report tutajua kwamba mwalimu hapa ameona hiki na ameona hiki na tutakifanyia atafanyia maboresho hiki katika namna vile inavyotakiwa kuwa. Lakini football was nice. Kagerasugar wamecompose mpira vizuri, wamepata goli 3 net safi kabisa, na sisi kama Young Africans hatujafurahishwa, lakini unasema mpira, lakini kwa hiyo unakubali kimoyo moyo kwamba nimefungwa, lakini ingawaje unaumia, maumivu yanakupata. Maumivu ni ishara kwamba watu wameona ni football. Na juzi wakati naongea kwenye moja ya radio hapa Dar es Salaam kwa broadcast kwenda Tanzania nzima, nilisema we Young Africans hatutozomea, hatutowazogoma wachezaji hata wakipoteza, kwa sababu ligi ni pana, ligi ni ndefu. Ukiwazomea unawakatisha tamaa, lakini kinachotakiwa ni kuangalia, je, hapa makosa yako wapi? Sisi tumetengeneza nafasi 4 tumeshindwa kufunga, ina maana tungecompose zote 4 ingekuwa ni 4-3, ni story nyingine. Lakini wao wametumia nafasi, walitulia vizuri, wakatufunga. Kwa hiyo huo ndo mpira, lakini sitaki kusema swala la muamuzi sio ikafanyaje wala sio imekuwaje. Football is football, tumefungwa. Kikubwa tungewafunga nyingi basi mwamuzi akatae, lakini tumeshindwa sisi wenyewe kucompose nafasi tulizozipata. Kwa hiyo ni football. Wananyongea by perception, lakini kwenye realistic sio wanyonge, na wanajua kabisa kwamba nini cha kwenda kukifanya, nini cha kwenda kuweka mipango sawa, na kikubwa ambacho tunakwenda kukiona ni mwalimu ataenda kuyafanyia maboresho yale mapungufu yaliyokuwepo kwenye mchezo wa leo, na inshallah tunaamini kabisa mchezo ujao tutafanya vizuri inshallah.